Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro amewataka wananchi kujiepusha na viongozi wanaohubiri vitendo vya uvunjifu wa amani wakati huu wa uchaguzi mkuu na badala yake wachague viongozi watakaowaletea maendeleo. Dr. Ndumbaro amesema hayo katika ibada ya sikukuu ya mavuno katika kanisa la Anglikana la Mtakatifu Agustino lililopo Mji Mwema katika manispaa ya Songea, ambapo amesema amani ni tunu inayopaswa kulindwa.
Tanzania hatujui kwamba amani ni kitu adimu, kwa sababu hatujawahi kupoteza amani, kwa sababu hatujui machungu ya kupoteza amani, kwa sababu tunaendelea kuishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo hatujui nini balaa ya vita, nini balaa ya kumwaga damu. Sasa kuna vitu vingine huwa havijaribiwi. Mtu akikwambia bwana, hiki kinywaji ni kichungu sana, unaweza ukaonja ili uone ule uchungu, na wewe ukawasimulia wengine kweli kichungu. Lakini amani haijaribiwi. Ukipoteza amani unaweza ukashindwa na kwenda kusimulia kwa sababu hautakuwepo. Amani hii imejengwa kwa misingi ya kuheshimiana, kwa misingi ya kumwabudu na kumwogopa Mungu. Tuendelee kuitunza amani ambayo tunayo Tanzania, hasa katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu utakayefanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kuwaletea maendeleo wa Tanzania.
Maendeleo tunayaona. Songea mji wetu umebadilika. Kulikuwa hakuna umeme, kulikuwa hakuna maji, kulikuwa hakuna kituo cha afya, kulikuwa hakuna sekondari. Leo Mji Mwema tuna barabara za lami. Si kweli jamani? Leo Mji Mwema tuna kituo cha afya. Leo Mji Mwema tuna sekondari. Maendeleo yanaonekana kwa macho. Sisi wananchi tunataka maendeleo, hatutaki bla bla, tunataka maendeleo. Hivyo tuangalie kwenye kipindi hiki ni kiongozi gani ambaye ametuletea maendeleo.
Naye askofu mstaafu wa kanisa la Anglikana Askofu Donald Matetemela amewataka waumini kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Unapofanya mambo yako, hata unapofanya uasi, ni kwa sababu Mungu kakuruhusu uwe hai, ingawa una mwasi, unacho kitu hicho katika maisha yako. Umetembea kutoka nyumbani, umefika mpaka hapa kwa sababu uko hai. Lolote unalofanya, lakini usisahau ulipokea uhai kutoka kwa Mungu. Unatakiwa kumshukuru Mungu. Lakini pia kuna mahitaji yetu. Mhubiri 5:19 anasema tuna mali, tuna utajiri, tuna ukwasi. Hata Mathayo 6:31 inasema, Mathayo 6:31 inasema ya kwamba yeye Mungu anajua mnahitaji chakula, Mungu anajua
Katika ibada hiyo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro kufanya maombi maalum.
wake na kuwafadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Katika ibada hiyo, mtoto Junior mwenye ulemavu amepata kiti cha magurudumu yaani wheelchair kutoka kwa Wasamaria wema.
Nilipofuatilia siku na kwenda kukutana na mzazi wake, mfukoni nilikuwa na 10,000 tu. Ikabidi nimwachie yule mzazi ile hela yote. Lakini bado nikamwambia mzazi, natamani mtoto huyu apate wheelchair. Sijui itatoka wapi. Kwa nilichofanya, mzazi akaniambia watu wengi wanakuja hapa wanakuja wheelchair mtoto wangu, lakini hawaleti kitu chochote kile. Nikamwambia Yesu atafanya, sababu mtoto huyu ni rafiki wa Yesu. Kwa hiyo niliomba wheelchair iletwe, naelezea hili. Kwa hiyo nikawashirikisha rafiki zangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, baada ya masaa 8 rafiki yangu mmoja akaniambia Jumatatu, ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumatatu Nitakuletea hela kanunua wheelchair huyo mtoto.
Hii ni Ruvuma TV Online na mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kwa kubwa acha mawazo yako kwenye comment.